Hivi dereva kweli anaweza akasimamisha gari akachukua mtoto wangu tu, wengine wote wakabaki, wale wadogo wadogo wengine wakaruka? Ni kitu ambacho kinakuja kwenye akili? Hapana, kuna mchezo umechezwa. Kwa majina naitwa Neema Daudi Mkumbo, tuna watoto watatu. Mtoto wa kwanza ndio huyu ambaye amepata matatizo. Siku ya Jumatano nikamuandaa saa 11 hiyo na madakika, nimeweza kumuandaa, nikamwambia mume wangu, naomba umpeleke mtoto, mimi bado sijisikii vizuri. Kweli akamchukua mtoto, tena yeye ndo alimpigia dereva simu akamuuliza uko wapi? Akamwambia ndo natoka wapi? Bugando nakuja. Muona. Mume wangu akusema hivi Bugando hapo ni karibu, ngoja tunifanye nishuke moja kwa moja. Alivyoshuka alimkuta kijana mmoja yuko pale. Muona. Na mavazi aliyokuwa amevaa ni yale yale ambayo alikuwa amevaa toka Ijumaa na Jumatatu mpaka Jumatano. Muona. Yule kijana alipanda tena kwenye basi, kwenye hiyo school basi, akawa ameelekea, wameshuka wote. I say, nimekuja kupata taarifa saa 4 askari wanakuja nyumbani. Ndio wanakuja kuniuliza jinsi ilivyokuwa, habari za mtoto, lakini watu wengine huko chini walikuwa wameshapata taarifa kwa sababu tukio limetokea ni asubuhi saa 12, bado kagiza kalikuwepo. Polisi wakanichukua wakanipeleka mpaka kituo cha polisi kutoa maelezo, na mume wangu pia nilimkuta polisi. Nashukuru Mungu amenipa ushirikiano mkubwa sana. Yaani mpaka sasa sijajua chochote kinachoendelea. Lakini mimi hiyo issue nzima tumeiachia kwenye mikono ya polisi, ndio kila kitu. Mume wangu yeye anasema kwamba yani akiletwa hivi na mavazi yake anaweza akamfahamu. Sina ugomvi na mtu yoyote kwa kweli. Sina ugomvi na mtu yoyote kabisa. Kwa jinsi mtoto amechukua ile mazingira, dereva anajua, matroni anajua. Kwa nini asingejitoa yeye, mtoto ndo achukuliwe? Na ni watoto wawili tu. Bora angesema najitoa mimi, usichukue watoto. Yaani dereva aseme ukweli, kila kitu kikae wazi basi. Yaani anachotaka tu ni ukweli tu, dereva aseme.
Naitwa Jonathan Israel Kambala, nasoma darasa la tano katika shule inaitwa Blessing Model School. Jumatatu aliomba lifti kwa anko, akamkubalia kwenda, akampandisha lifti. Alikuwa anakaribia kufika Kamanga, rafiki yangu akamwona anatomoa hivi kisu. Uzuri anko alikuwa amepiga spidi, akapeleka akamfika mpaka Kamanga, akashuka. Jana sasa kabla hajafika Kamanga akamkaba anko. Alivyomkaba anko, sisi tukaruka kwenye dirisha. Pikipiki mbili zikaja kumsaidia. Pikipiki moja ikaja ikabeba watoto wawili na pikipiki nyingine ikambeba yule ambao kwa amemkaba anko. Siku ya kwanza alivyokuwa anazungumza na anko, alienda, alikuwa nje, akamwambia anko, naomba lifti. Anko akamwambia ndiyo. Madam akamfungulia mlango akaingia ndani ya gari. Karibia kufika Kamanga, rafiki yangu alimuona anashika kisu. Uzuri anko akaongeza spidi akafika Kamanga. Tokea Jumatatu na Jumatano ndo tumemuona.
Tulipata tukio siku ya jana asubuhi la kutekwa watoto wetu. Wanafunzi wawili watoto wa kike walitekwa na wale walioteka wakawa wametoroka na wakiwa na bodaboda. Na nataka nitumie nafasi hii kushukuru jeshi la polisi kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuifanya kwa ajili ya kuweza kufanikisha upatikanaji wa wale wanafunzi. Tukio kama hili halijawahi kutokea, hatujawahi kuona watu kuteka watoto wadogo, watoto wa miaka 5, miaka 7, ni watoto ambao hawawezi hata kujieleza wala kujitambua. Lakini pia sisi kama shule, baada ya wale watekaji kuwateka wale watoto, muda mfupi wakaanza kututumia message mbalimbali wakiomba tuwatumie mamilioni ya fedha ili waweze kuturejeshea wale watoto wetu. Wito wangu, nataka niwaombe Watanzania wote, raia na raia wema na asasi mbalimbali za kijamii, mashirika ya dini, mashirika ya kila namna na kila mtu ambaye ameguswa na tukio hili la watoto wetu kutekwa. Ninawaomba jamani, msaada wenu, naomba mtusaidie Ili watoto wale waweze kupatikana wakiwa hai na wakiwa salama.
Kupata habari za uhakika na matukio kutoka kote ulimwenguni, tafadhali subscribe na ubofye alama ya kengele.
Prime Media, we deliver on your fingertips.